Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tunakusikiliza zile story ambazo zilitrend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Habari kuu ambayo tunaanza nayo kwa siku ya leo, mwanamuziki nguli hapa nchini Burundi Lolilo awasili leo akitokea Dubai kwa ajili ya show zake mbili alizotumbuiza huko Dubai. Amewasili leo jijini Bujumbura na kupokelewa na mashabiki wengi wa muziki ikiwemo waandishi wa habari kutoka media tofauti nchini Burundi. Na habari kuu ambayo alikuja nayo ni kwamba Lolilo aweka wazi kuwa alikuja tayari alishatengeneza wimbo wake mpya huko Dubai. So wapenzi wa muziki mzuri na mashabiki wote kwa ujumla, kaeni mkao wa kula kwa kazi mpya kutoka kwa Lolilo. Habari nyingine kuu ambayo ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa mwanamuziki hapa nchini Burundi Sat-B Satura Mabafre na Mabuye, akitangaza kuwa mtu pekee ambaye anafaa kwenye video yake mpya atakayoitoa hivi karibuni inayoitwa Ishari ni mtangazaji Edisson Ndayahoze, ambapo kila mtu anafahamu kuwa hakuna uhusiano mzuri baina yao wawili. Na kupitia mtandao wa Edisson aliposti comment ya mwanamuziki Sat-B ambayo aliweka kwenye post yake ikisema haya maneno yanayosomeka kwa Kirundi, lakini hapa nitayasoma kwa Kiswahili. Ndugu yangu, nina mchongo mkubwa wa kukupa na kuhitaji kwenye video ya wimbo wangu mpya wa Ishari. Nafasi hiyo hakuna mwingine naweza nikampa, acha tuendelee kupiga kazi kwa ule ule upendo. So hayo ni maneno ya mwanamuziki Sat-B, lakini cha ajabu ni kuwa Edisson alimjibu kupitia ukurasa wake wa Facebook ambao una zaidi ya watu 200,000, na maneno hayo yanasomeka kwa Kirundi, lakini nitajaribu kuyaweka kwa lugha ya Kiswahili. Alisema hivi: atakayetumia jina Edisson Ndayahoze kwenye mitandao yake ya kijamii atapigwa faini ya $100. Hata Sat-B ameona kuwa kutozungumzia kazi zake alizoziachia kuna dosari fulani. Hapa ni kazi kazi tu. Hakuachia hapo, akarudi kuposti maneno ambayo Nelly Nat aliposti kwenye status yake WhatsApp na kusema kuwa hata Nelly Nat ameshaona kuwa jina langu si la kuwekwa kwenye mambo ya kiolela. Tuachane na kiki ambazo hazituingizii chochote, bali tufanye kazi ambayo itatupa heshima. Ukurasa wangu mnaenda kuona kitofauti tena hivi karibuni. Na mdau wa Kali za Wiki, posti ambazo Nelly Nat aliweka kwenye status yake ni hizi zifuatazo. Alimlenga Sat-B bila kuogopa kitu chochote kile, na kwenye posti zake aliandika kwa maneno ya Kirundi, lakini nitajaribu kuyaweka kwa lugha ya Kiswahili. Alisema hivi: hivi Sat-B, ndio unaona kuwa Edisson ana fitna? Ni mara ngapi amekupa promotion? Ni mara ngapi anaacha kupost kazi zako kwenye mitandao yake ya kijamii? Hivi ni mara ngapi analichafua jina lako? Na hao mashabiki zako wote wanaokufuatilia, umeona Edisson ndio mtu wa kuchafua? Hivi unajua nini maana ya kumuita mtu kuwa ana fitna? Hivi miongoni mwa watangazaji wote hapa nchini Burundi umemwona tu Edisson? Kisha akaweka maneno ya matusi yaliyopo katika lugha ya Kiingereza, lakini mimi nimeamua kuyaacha kuyasema. Na akamalizia kusema, let him alone please, data ni zake, mwache aandike anavyotaka, kwani kuna yeyote anayemnunulia MBs? Wewe unaweka wangapi kwenye social media zako? Jikosoe kisha ukosoe wengine. Edisson mumwache kwa sasa, nitapambana na yeyote atakayeenda kinyume naye. Kawaida mnapaswa kumshukuru na mumkome kabisa. Huyu ni Nelly Nat, huwa akiona dosari lolote kwa mtu yoyote haogopi kulisema. Hata hivyo, sakata la hao watu watatu, yani Sat-B, Edisson pamoja na Nelly Nat halijaanza leo, jana, juzi au juzi ile. Yaani sakata hili ni la kitambo mno, na hii ilikuwa ni habari iliyozungumzwa zaidi nchini Burundi kuliko zingine. Kwa update zote kuhusu hii habari, kaa nasi kwa mengi zaidi.